Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limeendelea kuwa na operesheni kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu katika maeneo ya Nyamhongolo, Buhongwa, Buswelu na maeneo mengine ya jiji na nje ya jiji, kuhakikisha watuhumiwa wote wanaojihusisha na vitendo vya uvunjaji wa nyumba za usiku na mchana wanakamatwa ili waweze kufikishwa mahakamani. Katika mtiririko huo wamekamatwa baadhi ya watuhumiwa wakiwa na vifaa vya kuvunjia, mashoka, nondo, baruti kwa ajili ya kutishia wananchi wakati wa kutenda uhalifu wao, lakini pia mapanga pamoja na mali mbalimbali zilizoibwa zikiwemo zaidi ya televisheni 30 na simu zaidi ya 33, vyote vimepatikana. Na waomba wananchi wote wa jiji la Mwanza na nje ya Mwanza ambao waliibiwa vifaa vyao vya kielektroniki zikiwemo television pamoja na simu wafike kwenye kituo kikuu cha polisi cha Kati pamoja na Ilemela na Nyakato waweze kutambua vitu vimevyokamatwa ambavyo vimehusishwa na matukio hayo ya siku za nyuma ambapo wezi hawa walitenda. Naendelea kutoa wito kwa wananchi wa Mwanza kuendelea kulisaidia jeshi la polisi kwa kutoa taarifa zinazohusiana na masuala ya kihalifu, na sisi tunaendelea kuahidi hatutatoa siri za watu wanaotupa taarifa za wahalifu. Tutaendelea kuwa watiifu na tutawakamata wote na hatua za kisheria zitafanyika kama sheria zinavyotuongoza.